Jambo lingine ni kwamba niwaombe Watanzania wanisapoti kwa ajili ya kufika mbali. Niwaombe Watanzania wanisapoti kwa ajili ya kufika mbali, na mawasiliano ambao wanaweza wakanisapoti mimi ili mziki wangu uende viral ni 0693 64 72 57, 0693 64 72 57.
Naam.
John Joseph, sioni lakini Bwana anainuliwa.
Wow.
Amina.
Sasa nani John, changamoto yako ya kiafya ambayo unayo ni kutokuona.
Naam.
Sasa pesa hizi tunafanyaje yani? Una mke labda ndo anakutolea au anafanyaje?
Kwanza sina mke, ila niliweke hivyo, lakini JJ yuko bado single, bado anajitengeneza.
Ah, yeah. JJ single, ladies. Okay. All right.
Mimi nilipokuwa nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam nilishindwa kufanya mziki kwa sababu najua changamoto za historical background za familia zetu. Lakini nilipofika mwaka wa tatu kuna mtu mmoja alinipa support kubwa sana, akanipeleka studio. Baada ya kunisaidia kurekodi nyimbo mbili, na mimi nikapata nguvu nikafanya pia nyimbo mbili za kwangu mwenyewe. Kwa hiyo haikuwa easy. Nilimuomba tu Mungu, Mungu, sina uwezo wa kwenda studio, sina uwezo wa kwenda studio, lakini nakuomba wewe uinue mtu popote pale. Na kweli Mungu aliniinulia mtu akanisapoti, nikaenda studio nikarekodi nyimbo mbili, na kupitia huyo mtu na mimi nikaendelea kujikongoja. Ndio kama hivi nipo kwa wadau kwa ajili ya kuendelea kuomba support, kwa sababu nimehitimu chuo kikuu mwaka huu.
Yes. Oh.
Ya, nimehitimu chuo kikuu mwaka huu cha Dar es Salaam pale nyumbani.
Okay. Na umesema umesomea psychology.
Ya saikolojia.
Sasa so unajua psychology mostly is when you see someone you can tell and understand.
Ya. Na hiyo
And ukiniona najua na furaha na huzuni.
yeah, sahihi.
That's how you can play and know someone's mind.
By the way.
Sasa nataka kujua how can you like how do you counsel someone or how do you practice psychology if you don't see?
Kwanza kutokuona na saikolojia ni vitu tofauti, kwa sababu saikolojia ni about academic, ni taaluma.
Yes, explain to us that.
Kwa ile taaluma inakueleza. Kwa maana mimi nikikutana na watu nitajua tu huyu mtu ni extrovert ama ni introvert ama ni sanguine ama choleric ama phlegmatic ama melancholic.
What do you think I am?
Lakini na wewe ni extrovert. Kwa hiyo wewe nitakucategorize kwenye sanguine, inaingia hapo.
Oh, you good.
Yeah, na utakuwa uko hapo.
Wow. Yes, na huyu Madevu.
Lakini ni kwa sababu ya traits ambazo tumezisoma kwa zinatuguide kutuongoza kwa ajili ya kufanya hizo kazi za saikolojia na vitu kama hivyo.
Yeah. Okay. Producer wetu ule mkuta unadhani yeye ni nini? Introvert au extrovert?
Nitamdadavua vizuri, lakini nitakaa naye vizuri kwa sababu huyu madevu haijakolea sana ya sanguine, japo
Utamdadavua vizuri. Madevu? Eh.
Lakini napita umo umo.
haijakolea sana. Unapita humo humo, huwezi ukatoka humo kaka madevu.
Napita umo umo.
Oh, okay.
Nawashukuru sana kwa kweli, yani ninayo furaha sana.
Okay. Unafanya kazi sasa hivi? Same.
Hapana, hapana. Sasa hivi niko, Waswahili wanasema, Waingereza wanasema I'm a jobless. Sasa hivi sina kazi, nipo lakini naendelea kuimba tu kama hivi. Ya, lakini pia unafanya counseling, mtu akihitaji kufanyiwa ushauri na saha namfanyia, lakini generally sina kazi.
Unafanya. Okay, do you also umesema unafanya moderation vizuri.
Ya, anafanya moderation pale chuo kikuu SDA.
So,
Huyu anafahamu MC Madevu. Moderate kwenye YouTube channel ya kanisa.
why don't you also morph into moderation, like being a moderator, kufanya zile nini motivational speaking and whatnot?
Ya, of course, na zenyewe huwa anafanya. Na ndio maana pia niko hapa mimi naweza nafanya pia MCs na moderate, nilikuwa nafanya event za chuo mbalimbali za dini za hapa na pale, ya, nilikuwa nazifanya sana, nilikuwa nazifanya sana.
Hata pale chechi.
Okay.
Na mtu anaweza akajiuliza unazifanyaje John na huoni? Nipe tu ratiba.
Yeah.
Ukishanipa ratiba, mimi nitakucoordinatea from one point to another point, na kila mtu atapata platform kama nafasi yake anahitaji kuipata.
Exactly.
Yo, I like this guy.
Hapa ndo tunasema Mungu fundi.
Na Mungu fundi, na disability is not
Kabisa.
Mungu fundi.
inability.
Yeah, disability is not inability.
Is not inability. Hutakiwi kufanya ulemavu wa kutokuona ujisikie kama mpweke hivi unyong'onyee. Hapana. Ukinyong'onyea sana dunia haina huruma. Usinyong'onyee sana. Yani sometimes try to show something ili watu waje wasupport ulicho nacho. Sio tu unakaa umenuna unasema mimi sioni sasa nini.
Okay.
Hapana. Ndio maana mimi leo nimewaletea muziki wa Tanzania, wani support, then baada ya kunisupport tumuinue Yesu aliyetuumba wote.
Kabisa. Amina.
Yes.
Jamani, naombeni tumsupport John, ametaja namba zake, ametoa wimbo wake huku YouTube.
Asante sana.
Hakikisheni mnamsupport JJ Sauti ya Baraka. Nimepatia?
Yeah, mibaraka, yes.
Yes, Mibaraka. Mibaraka.
Ah, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Yes, JJ bwana yeye anafanya moderation. Amesema yeye anauweza MC vizuri, una harusi, una nini na matangazo.
Na matangazo nayafanya vizuri tu.
Wewe anachokitaji usihisi aoni, kweli aoni ndio, lakini wewe mpe ratiba.
Yes.
Basi.
Haya mengine yatajulikana.
Au mengine yes, give him the time, mpe microphone, mpe ratiba na mambo yote yanaweza kafanyika.
Give me the time table.
Nafanya pia motivational speaking.
Yeah.
Kama unadhani una platform ambao unafanya mambo kama haya, you can take JJ, anaweza akaongea vizuri na I'm sure kama mimi nimebarikiwa hapa kwa hizi dakika chache, also wewe unaweza ukabarikiwa.
Exactly.
Jamani, to support hawa watu wetu. Amesema Disability is not inability.
Inability.
Yani kwamba just because you're disabled doesn't mean that you cannot, you're not able to do other things.
Yeah, Tunaweza kufanya mambo makubwa na watu wenye ulemavu wanafanya vitu vikubwa sana.
Kabisa. Na ni he's a psychologist. Kama unahitaji counseling basi unaweza kumfuata, lakini mostly support ya mziki wake, lakini pia na kazi zake.
Lakini pia mtu anaweza akasema kwamba kwa hiyo John, tukikuita kuimba unaweza ukaja kuimba. Niseme tu nimtoe shaka, naweza nikaja kuimba popote pale, sehemu yoyote ile, wezesha tu huduma, nitakuja kukupa huduma, na hakika huduma utakayoipata watu wako watamuinua Yesu.
Kabisa.
Lengo langu kuu ni kumuinua Yesu, kaka MC Madevu.
Yes.
Ni kuwafanya watu wamuone huyu Yesu wetu.
True.
Amina.
Amesema lengo ni kumwinua Yesu, lakini neno pale ukimwezesha atafika in capital letters.
Popote pale.
Ladies and gentlemen, tunamaliza namna hii na John au.